Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Siku nyingine Bwana ametupa nasi tukaitumie vyema katika kutafakari neno lake, katika kumtafakari yeye na matendo yake makuu juu ya maisha yetu na upendo wake. Nisemaye nawe ni Hellen Sogia, na katika tafakari yetu ya leo tunakwenda kujifunza kutoka kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 19. Biblia inasema hayo mnajua. Nitaanza mstari wa 16 ili kuweza kuleta maana. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu. Haya maneno yanatupa sisi kama kanisa ama watoto wa Mungu kuweza kutambua kwanza nafasi yetu. Hakuna kitu cha msingi ama cha maana kama mtu kujua nafasi yake. Lakini pia ili mtu huyu aweze kuijua nafasi yake, anapashwa ajitambue. Akishajitambua yeye ni nani, kwa mfano mimi ni mwanamke, siwezi kukaa kwenye nafasi yangu ya kike kama mwanamke pasipo kujitambua kwanza kwamba mimi ni mwanamke. Kwanza natakiwa nijitambue mimi ni nani, ndipo niweze kuikalia ile nafasi yangu na kuitendea haki ile nafasi. Sisi kama wanadamu tumepewa kuishi hapa duniani. Tunatakiwa kutambua kabisa kwamba Mungu alipotoa, kama anavyosema mstari wa 17, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilichoko kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika, kwamba wala hakuna kigeugeu. Leo kuna vitu vingi ambavyo vinavyoendelea hapa duniani. Mtu anasema kwamba yeye ni mwanamume, ana jinsia za kiume, anasema alizaliwa na hormones za kike. Kwa hiyo kwa manake anasema nini? Mungu alikosea. Kuna mahali aliharibu, kuna mahali alikosea, kuna mahali ama wakati fulani hakujua anafanya nini, kwa hiyo akajikuta amefanya makosa hayo. Sasa hichi ni kitu ambacho nimetolea tu mfano huo, lakini kwa mifano mingi. Hichi ni kitu ambacho tunashindwa kumjua Mungu wa kweli, alafu tunashindwa kujitambua sisi wenyewe, ndipo tunashindwa kukaa kwenye nafasi yetu, alafu tunashindwa kutekeleza wajibu wetu na jinsi ambavyo tulitakiwa kukaa. Sasa na tuelewe kabisa kwamba hakuna mtu alienda kumwandikia Mungu barua kwamba niumbe, nilete duniani. Hakuna mtu alienda kukaa kikao na yeye akamwambia nilete duniani. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 18, kwa kupenda kwake. Manake ni nini? Kwa matakwa yake. Manake nini? Kwa kusudi lake. Na sio kwa kupenda kwangu, sio kwa kutaka kwangu, na sio kwa kusudi langu. Alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Sisi ni malimbuko wa viumbe vyake. Kwa maana yake kuna mtu, kuna kiumbe wakati fulani alikuwepo katika nafasi fulani, akaichezea, akaiharibu. Na alipoiharibu, Mungu akatupa sisi nafasi hiyo sasa, kwa kutaka kwake, kwa kupenda kwake, kwa kusudi lake, akatuumba sisi wanadamu, akatuleta duniani. Kwa hiyo kwa kutuleta sisi duniani ametupa nafasi. Ametupa nafasi ya kukaa katika nafasi ile aliyotuumbia kwayo. Sasa huu ujinga unaoendelea huku duniani, hebu na wanadamu tufike mahali tuweze kujitambua na kujijua kwamba nafasi mimi ni nani na niweze kukaa kwenye nafasi yangu. Kwa maana kwamba nijue mimi ni limbuko. Shetani ama Lusiferi alikuwa katika nafasi yake wakati fulani, na aliposhindwa kujitambua ndipo aliposhindwa kukaa kwenye nafasi yake, na ndiposa akaondolewa kwenye nafasi yake. Sasa na sisi wanadamu ambaye ni kwa kusudi lake alituumba, tuitafute kujitambua na tuitafute nafasi yetu ili tuweze kuikalia nafasi hiyo, kwamba tutakapoikalia nafasi hiyo ndiyo itakayotupa sisi kuyaishi sasa yale yaliyo mapenzi yake, kwa maana tutaweza sasa kutendea kazi neno lake. Lakini leo imekuwa ni ngumu. Anasema mstari wa 19, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haiitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuokoa roho zetu. Neno ambalo limepandwa ndani yetu ni sisi kuweza kujitambua ya kwamba sisi ni wakina nani na tumetoka wapi, tumetoka kwa nani, na kwamba sisi ni limbuko, kwamba tumefanyika kuwa wazaliwa wa kwanza, tumefanyika kuwa taifa lake, kwa sababu kuna mahali kuna aliyekuweko akawa hayupo. Kwa hiyo nafasi ile tumeikaa sisi. Lakini nataka tufahamu kwamba aliyekuwa na nafasi hiyo bado anaitaka. Hakuna mtu hata mmoja anayeondolewa kwenye nafasi yake. Mke anapoolewa akaachika na mume, nafasi ile bado anaitaka, kwa sababu sio yeye aliyeondoka, alifukuzwa. Kazi ukifukuzwa ni masikitiko, kwa sababu kazi ile bado naitaka, ukiacha mwenyewe ndio basi sawa. Kwa hiyo Lusiferi hakuacha ile nafasi mwenyewe, alifukuzwa, na alifukuzwa kwa sababu hakujitambua. Na sisi ambayo tunaishi leo na tukajitambue, ili tusije tukaipoteza haki yetu iliyo ndani ya Kristo Yesu. Tuishi katika kumpendeza yeye, tuliishi lile neno ambalo katika hilo ndiyo linaokoa roho zetu. Sasa bla bla nyingi huku duniani na mambo mengi yanayoendelea sasa hivi katika ile sura ya shetani ya kuonyesha kwamba anaitamani nafasi yake, kwa hiyo ana hasira. Ndio maana hata na nyinyi ambaye ndio mmechukua nafasi yangu sasa hamtaingia. Ndio anatuletea mambo yasiyofaa. Ondoka kwenye trend ya ulimwengu, ingia kwenye trend ya ulimwengu wa roho katika ufalme wa Mungu, ukajitambua wewe ni nani na kuishi katika mpango wake, ukaishi katika mapenzi yake. Tupilia mbali uchafu unaoendelea hapa duniani. Uchafu unaoendelea hapa duniani ndio watu wanahalalisha na kusema kwamba ni sahihi, lakini ni uchafu na ni uharibifu utokao kwa shetani. Lakini tafakari yetu ya leo inatutaka kutambua sisi ni wakina nani, tuikalie nafasi yetu. Ikalie nafasi yako kama mwana wa Mungu. Maana Yohana anasema sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Hao ni wakina nani? Waliaminio jina lake. Liamini jina la Kristo leo, uipate nafasi hiyo ili uweze kuishi katika furaha yake na hatimaye uzima wa milele. Mungu akubariki. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu twajiweka wakfu mikononi mwako, tukikushukuru kwa neema yako ambayo Bwana umeifunua kwetu, na kwa ajili ya hiyo Tumekubali kukaa katika nafasi zetu. Umetupa kujitambua siku ya leo na tumeijua nafasi yetu, sisi ni wana wa Mungu. Basi tutakase kwa damu yako takatifu yale mawazo mabaya machafu ambayo yalikuwa yanasumbua akili zetu na mioyo yetu. Bwana Yesu, tutakase, ukatuweke panapo nafasi yetu, ili ukajitukuze katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki.